Nafasi nzuri siku ya leo imekuwa ni bomba zaidi kwetu. Hapa tulipo ni kata ya Ching'anda, nazungumzia halmashauri ya wilaya ya Mlimba katika wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro. Na Tulia Trust kilichotuleta ni kuitembeza tabasamu vizuri kabisa. Kama unavyofahamu kwamba tumefika kwa Mzee Ambalile Mwala, miongoni mwa mtu ambaye anaenda kutabasamu hivi karibuni na mambo mengine mazuri yanaendelea vizuri kabisa. Mzee kwema?
Kwema baba, salama kabisa, mambo yanaenda vizuri sana baba.
Salama kabisa. Mambo yanaendaje? Eti unaonaje maisha ya Ching'anda Mlimba huko?
Sana. Maisha ya King'anda yani inaenda vizuri kufuatana na mambo aliyofanya huyu Tulia huyu. Yani kwa kweli inaenda vizuri, kwa kweli inaenda vizuri.
Sawa sawa.
Nilikuwa kama nimetupwa, kumbe kuna mtu ananiona.
Mtu anakuona.
Mtu anayeniona ni Tulia, kwa sababu niliposulubiwa na matatizo ya nyumbani, kwa kweli sikujua kwamba kuna mtu anaweza kaniona na kuniokoa, sikujua.
Ndio. Ndio.
Sasa nilishangaa tu kwa kuniokoa Tulia. Nilisulubiwa kweli, ambao mambo mengi ambao nikaona basi nimtegemee Mungu tu leo labda ataniokoa siku nyingine.
Natamani nifahamu kutoka kwako, mara ya kwanza umepata nafasi ya kupokea simu kwa vijana wa Tulia Trust. Ni kitu gani ambacho ulikifikiria kwamba unapata nafasi ya kujengewa nyumba? Ulihisi kitu gani ambacho kinakuja mbele?
Kwa kweli nilihisi kwamba hili jambo labda ni la kudanganya watu tu duniani, lakini niliposikia na kupata ushahidi kabisa kwamba kuna kijana ambaye ametoka nyumbani naye anashughulika na swala hili, na kuuliza uliza nikaona wanasema Tulia kweli ndiye anasaidia.
Ndio.
Hadi nikafikiria kumwangalia Tulia na kumuona tabia yake na jinsi Magufuli aliyomsifia, hapo na mimi nikaunganisha kwamba kweli huyu mama ni mtu ambaye anasaidia kweli binadamu.
Ndio. Okay.
Kwa kweli nilifurahi, nikapendezewa sana kwamba kwa kweli kwa moyo wake ambao nao, huyu kwa kweli ana uwezo wa kusaidia mtu. Yani kwa kweli siwaoni watu wengine ambao wana vyeo kama havyo alafu wasaidie watu, sikuwaona.
Natamani nifahamu pia kwako mzee. Kabla ya kupata hii taarifa, maisha yalikuwaje hapo katikati ya wewe na familia, jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi kwa namna moja au nyingine?
Asante sana. Yani maisha kwa kweli ilikuwa ya kuniangamiza tu, kwa sababu mambo ya kusingiziwa na yule mama mahali nyumbani yalikuwa mengi.
Ndio.
Mwanza akasema ananinyanyasa machungwa, nitaka nichume machungwa, ananinyanyasa.
Hayo ni maisha ya nyuma ambako umetoka huko. Ndio.
Sasa kwa hiyo mama huyo, watu wakaja washahidi pale wa nyumbani, wazee wasema anakunyima machungwa, mbona na sisi hapa tunachuma tu hapa tunakula kama kawaida, anakunyima nini? Hilo swala mama, naanza tu hilo swala. Akaona hilo halinogi, akaanza tena kwamba huyu ananinyanyasa, anataka kuniua, peleka mahakamani kule.
Ndio. Ambaye ni wewe sasa.
Ni mimi.
Ndio.
Akanipeleka sasa kwenda kwa hakimu. Hakimu akasema hapana bana, kweli hawezi kuua kwa sababu amekuwa watu wazee nyinyi, kwa nini aanze kuua saa hizi?
Okay, mzee, sawa, kabla haujaendelea.
Hii kesi yake.
Kwa hiyo sehemu ambayo umetoka mpaka kuja hapa Ching'anda, Mlimba, changamoto kubwa sana ilikuwa ni migogoro ya kifamilia. Migogoro ya kifamilia.
Changamoto wakaungana na wengine watoto kwamba ili waingie kuninyanyasa kwa kuniweka ndani, wakanitoa watoto pale, wakanipeleka mahakamani, kesi ikaisha, akachukua rufaa kwa ajili ya kumchochea.
Ndio. Sawa. Akatu
Sasa pale hakimu akaona hapana, hili swala inaonekana si kweli, akasema hapana, acha kabisa. Basi nikaona pale vurugu ikaanza, mama nataka kate miti, wanampiga na mawe mke wake huyu mdogo.
Ndio. Ambaye ndio mke wako wewe.
Na mimi nikitaka nikate miti ya kupeleka hela ya mtoto shuleni Dar es Salaam, wakaleta fimbo tu kwamba wanipige, mtoto wa kike na kijana mmoja na mama yao.
Ndio.
Basi wakasema kama huachi miti hiyo bwana, utaona cha mtema kuni. Kwa hiyo mtu alichotaka kununua akaogopa kununua, akakata miti mitano akaiacha. Kwenda kesho yake ndio akauza ile miti, nikakuta haipo.
Sawa sawa.
Wakauza ile miti ndio ya kusaidia kuniangamiza mimi.
Okay.
Sasa nikaona hapa nikikaa
Itakuwa hatari.
itakuwa hatari kila wakati. Sasa wamepiga mama yao, Mama huyu naye ana watoto wa kiume. Sasa wanapompiga mama huyu na watoto wapo, tena alikuwepo mtoto aliyotoka jeshini kule Dar es Salaam kule. Alitoka tu, anafika tu leo, kesho ndipo akaanzisha vurugu. Sasa wakianza kupigana sitaambulia kitu.
Itakuwa hatari. Sawa mzee, tumekuelewa vizuri.
Basi afadhali niondoke tu.
Hiyo ni historia ambayo huko ulikotoka.
Huko nilikotoka huko. Kwa hiyo
Hali halisi ambapo umetoka Mbeya kuja hapa Mlimba katika ili eneo la Ching'anda, maisha yalikuwaje?
maisha kwa kweli sikuelewa kwamba maisha yakoje. Nikaelewa tu kwamba niende Chita kule labda naweza nikahifadhiwa. Sielewi kwamba niende wapi. Kwa kweli pale mtoto mmoja alikuwa bado kufanya mtihani, watoto wawili wadogo.
Ndio.
Basi nikasema mama, kwa sababu mimi niwasubiri watoto wamalize mitihani, wewe tangulia kwa mtoto yuko Mbingu pale. Akatangulia kule Mbingu. Nikasema baada ya kumaliza watoto basi uje Chita utafute uwanja wa kuishi, utafute nyumba. Ukiikuta nyumba ndipo napokuja nikaikutage na watoto.
Ambaye ni mama alitangulia.
Alitangulia.
Ndio.
Alipotangulia akaipata nyumba, basi na mimi nakuja na watoto nikakuta nyumba nimeipata. Baadaye hapo nyumba hiyo bila hela kuisha, yule akasema ongeza hela. Sasa akasema mbona nilitoa hela tuliyokubaliana?
Ndio.
Akasema mimi sitaki. Kama huongezi hela uondoke hapa.
Akaanza kuwanyanyasa.
Akaanza kunyanyasa.
Sawa sawa.
Sasa kunyanyasa, mimi nikaongea na mzee mmoja hapa anaitwa Mtenga. Nasema mzee, nitafutie nyumba hapa bwana. Kwa kweli pale alipokaa mama alipo nyumba aliyoomba manyanyaso yameingia. Basi Mtenga tukatafuta naye akanitafutia hapo, naye karibu na vilabu pale. Pale napo tukalipia miezi 6. Zikaisha hizo hela za miezi 6, basi nikazikuta hela za miezi 2. Akasema lazima mlipie labda miezi 3.
Miezi mitatu.
Mimi kama mnalipia hiyo hela ya miezi 2 sitaki. Kama hampendi muondoke hapa.
Na penyewe akaanza kuwanyanyasa. Kodi ilikuwa shilingi ngapi kipindi hicho?
Pale ilikuwa kila chumba 10,000 10,000. Nilikuwa nilichukua vyumba vitatu kwa sababu mtoto wa kike na wa kiume kila mtoto na chumba chake na mimi na cha kwangu.
Ilikuwa ni shilingi 10,000 10,000. Chumba chake.
Yani pale nikaona nikaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa kweli mimi hapa sio mwenyeji. Watu ambao ni wa busara siwezi kuwafahamu.
Sawa sawa.
Wewe nitafutie mtu wa busara, nitafutie chumba.
Kwa mwenyekiti akawatafutia makazi.
Ndio mwenyekiti akatafuta, akajaribu kutafuta pale, akaona hapawezekani, ndipo akaja kunitafutia hapa nilipo hapa.
Sawa.
Hapa ndipo
Yote hayo umeyapitia katika harakati za kuondoka kwenye migogoro ya kifamilia na kuweza kufika hapa Chita katika kata ya Ching'anda.
harakati za kuondoka familia. Ndio. Ndio.
Natamani kufahamu, umezungumza mara kwanza kwamba baada ya kupata taarifa ni vijana wa Dr. Tulia wanakutafuta, kutokuamini kwa sababu mambo ya dunia ni mengi sana, lakini vijana walifika. Baada ya kufika ujenzi ukaanza kufanyika.
Nikaanza.
Kwa mara ya kwanza unafika katika kiwanja chako, umeona kabisa pale sasa foundation imeanza kufanyika na nyumba inazidi kupanda. Ni kitu gani ambacho unakiona na kile ambacho kuna wish kada, hii ni kweli, hii ni ndoto?
Kwa kweli nikaona kama ni ndoto. Na wakati ni nyumba imeanza na vijana wake wanaanza harakati ya kujenga kivita kabisa.
Ndio.
Kwa kweli pale moyo wangu kwa kweli ukawa na amani kweli kweli, na amani kubwa. Amani kubwa, hata nipate shida na hawezi ikapatikana.
Ndio.
Na kule nilivyoviacha nikaona huyu mtu Tulia, mateso yangu yote niliyoteseka anaifuta, ananifuta machozi. Nikaona nimefurahi vibaya sana kabisa. Nikaona bado, nikaona kweli mambo yanaendelea mazuri kabisa.
Uamini mpaka leo kinachoendelea.
Kwa kweli roho yangu hii bwana nyeupe kabisa, nyeupe kabisa. Tulia na mtu aliyompendekeza kwamba yeye kiongozi abarikiwe sana.
Abarikiwe sana.
Abarikiwe sana.
Ushawahi kutana na Tulia lakini?
Na
Umeshawahi kutana na Dr. Tulia?
Tulia ni kwamba tukutane moja kwa moja, nimeona tu kwenye gari pale Mwanjelwa walikuwa na nini na siku na sherehe ya uchaguzi hivi, ikawa kama maandamano hivi.
Mwanjelwa Mbeya hiyo.
Walikuwa wengi na wana wa bodaboda pembeni, yeye alikuwa katikati na gari lake. Nikamuona tu kwenye gari na mwenye TV ndivyo namuona wakati na Makufura anasema kwamba huyu Tulia lazima mchague, nikimkuta hapa Mbeya nitatulia.
Huyu Tulia lazima mumchague na akija Mbeya atatulia.
Ni Tulia, atulie Mbeya na mimi nitoka huku nifike Mbeya nitatulia.
Sawa sawa.
Kwa kweli nikimwangalia na wewe Tulia, yaani ni mtu wa adabu, ni mtu wa kuelewa sana. Wanapomzungumza tu jina lake lazima asimame, asimame.
Kwa unyenyekevu mkubwa.
Nikaanza kwa unyenyekevu mkubwa. Alafu nikimwangalia kichwani hakuna vilengelenga ambavyo yanaweka labda vya mapambo mapambo. Nikaona huyu Tulia. Mbona ni mtoto, ni mama wa busara sana.
Ndio. Ukipata nafasi ya kukutana naye Dr. Tulia, kipindi ambapo atakuja au ukipata nafasi leo ya kukutana naye Dr. Tulia, mzee wetu Ambalile, nini ambacho unaweza kumwambia Dr. Tulia kwa hiki ambacho anakifanya kwa wananchi na alichokufanyia wewe?
Tulia cha kumwambia kwa kweli, roho inasema sijui nimwambie nini, nimwambie nini.
Mwambie hicho ulichotaka kumwambie.
Sijui nimwambie nini basi. Tulia kwanza, labda naweza nikakosea. Tulia anafahamika kwamba huyu Tulia anaweza kaongoza nchi nzima hii, dunia nzima. Kwa kweli watu ambao wanasema sijui Tulia hafai, wakati fulani wanaweza wakapata laana kidogo, kwa sababu Mungu akikuonyesha mtu ambaye anafaa, alafu wewe unapinga makusudi, unasema huyu kwa nini yeye awe kiongozi?
Ndio.
Wenye wivu wapo kwamba kwa nini huyu achaguliwa, wangemchagua mimi.
Wenye wivu wapo ndio.
Lakini kumbe pale kwa kweli Mungu anaweza kachukia. Tulia ninavyomuona ni mtu ambaye anaangalia shida za watu sana sana sana, anafaa katika uongozi wote mia kwa mia ninavyomuona.
Ndio. Ndio.
Tulia ni mtu ambaye ananiokota nilikokaa.
Ndio.
Nilipokuja Chita hapa sikuwa na rafiki yoyote, sikuwa na mtu ambaye namfahamu nifikie. Hamna. Lakini nikafika tu hapa, nilikuwa namtegemea Mungu
Kwamba atasaidia kwa lolote lile.
kwamba Mungu ataniongoza kwa lolote. Hata kama wananinyanyasa najua Mungu ananiona, Mungu atanituliza mwenyewe.
Kwa Tulia amekuona.
Lakini kumbe Tulia yupo, ameniona.
Amekuona.
Sasa huyo si Mungu, Mungu anapitia kwake, Mungu anampenda.
Kweli kabisa.
Sasa mtu kama mtu Mungu anampenda, usidharau, usimdharau mtu useme wangenichagua mimi, kwa nini wamchague huyu? Hapo unaweza kupata laana kidogo.
Sawa, umezungumza vingi sana kuhusiana na Dr.
Unaweza kupata laana.
Tulia. Kwa swali langu la mwisho, saizi na zamani, ujenzi unaoendelea pale baada ya kuona nyumba yako inajengwa vizuri, binafsi mzee wetu unajisikiaje?
Kwa kweli najifikia raha sana.
Raha gani utuambie, tusimulie, hata Dr. Tulia pia naye aisikie raha unaojisikia mzee Mwala.
Kwa kweli raha ninayosikia, kwa sababu nguvu nilizotumia kutoka ujana wangu zilitupwa tu hovyo hovyo, lakini nguvu zile zile kwamba tena nizifuatilie kwa kujenga nyumba kama hiyo, najua tu nguvu zangu zote zimeingia huku kwenye nyumba hii. Tulia amezifufua, zimefufuliwa.
Ndio, ndio.
Zilizokufa nguvu zangu zimefufuliwa kwa nyumba hii. Kwa kweli zimefufuliwa nguvu zangu zote kwa nyumba hii. Ndio raha yangu, kwa sababu nguvu yangu imerudi, imerudi.
Nguvu yako imerudi. Na Dr. Tulia amerudisha nguvu yako. Kama ndoto hivi.
Kama ndoto. Yaani Tulia amerudisha nguvu yangu. Wewe, yani kabisa. Kabisa, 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 kabisa nimeamini kwa mia kweli.
Uamini.
Tulia ni mtu ambaye anarudisha nguvu za watu. Sio kwamba wengine akipata uongozi anajipamba tu mwenyewe na anataka hela ile kama nyingi, anaamini aharibu tu kwa vitu ambavyo havieleweki bila kumsaidia mtu. Lakini Tulia vitu vya kujipamba pamba hayupo.
Sawa sawa.
Anaangalia kuoga, yani kuwa msafi na kuvaa nguo kama kawaida. Kwamba achukue hela zingine pengine aseme nisuke nywele za 10,000, nisuke nipambe makucha, sijui niweke nini.
Hapana. Hana hayo.
Hana hayo, yeye anaangalia maisha yaendeje. Sasa huyu mwache katika Tanzania. Kama Tanzania wapo watu wanaomkosoa, ujue hawa ni majambazi.
Basi mzee, sisi tunashukuru sana.
Majambazi.
Tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupa tukazungumza na wewe.
Na naamini kabisa tabasamu limefika kabisa.
Hata mazamu ipo nyingi kubwa, nguvu yangu imerudi.
Sawa sawa.
Aliyorudisha ni Tulia.
Ni Tulia.
Bila Tulia zingepotea zote.
Kabisa yani.
Hata na mimi ningepotea. Kabisa, ningepotea.
Bwana, huyu ni mzee wetu Ambalile Mwala, mkazi wa kata ya Ching'anda, halmashauri ya wilaya ya Mlimba katika wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Umemsikia namna gani ambavyo ameweza kumwelezea Dr. Tulia Ackson alivyorudisha nguvu zake, alivyorudisha tabasamu kwa namna moja au nyingine. Of course, Tulia Trust ambayo inaongozwa na mkurugenzi wake ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ameleta tabasamu vizuri kabisa katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba, wilaya ya Kilombero na mkoa wa Morogoro. Ambalile Mwala anaenda kutabasamu, Mlimba inatabasamu, Ching'anda inatabasamu. Endelea kutufuatilia kwa kile ambacho kinaendelea.